Na mtazamaji, mwaka mmoja baada ya salamu za maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, Raila anasema kwamba alikubali kushirikiana na Rais Kenyatta kwa sababu wote wawili wanataka kuachia vizazi vijavyo urithi wa amani na utangamano.
Raila anasema kuwa usuhuba huo ulinuia kumaliza ukabila na vita vya baadhi ama vya baada ya uchaguzi. Faiza Maganga anaarifu zaidi.
Ni mbwembwe za maadhimisho ya mwaka mmoja tangu Rais Kenyatta na Raila kuweka tofauti zao kando na kushikana mikono kufuatia miezi mitano ya uhasama baada ya uchaguzi wa mwaka 2017. Wanawake chini ya mwavuli wa Embrace wakiandaa hafla hii. Ni hapa ambapo kinara wa ODM alizima dhana kuwa salamu zake na rais zilikuwa za kujitafutia nafasi uongozini.
Uhuru was wanted to leave a legacy. And I told him, the way things are going, there will be no legacy you're going to leave. You will leave a more divided country than the one you found. Raila also wants a legacy to leave. So we are not in this year looking for positions in the future.
Raila akisisitiza kuwa kwa sasa hamezei mate kiti cha urais mwaka 2022 na hivyo hana sababu na vita na naibu rais kwa kuwa ana majukumu yake katika muungano wa Afrika.
Nyumbani nimewachia nyinyi. Wacha mimi nicheze huko juu na Ronaldo na Messi na wale wengine.
Ni majuzi tu ambapo Ruto alimshutumu kinara wa ODM kwa kutumia kisingizio cha mkono wa maridhiano kusambaratisha chama cha Jubilee. Ruto sasa akisema kuwa Raila analeta mgawanyiko nchini.
Tusiseme tunawaunganisha na kuwapatanisha Wakenya ili hali huku tunawagawanya, tunapanda chuki.
Raila has never been in Jubilee, so he doesn't attend meetings in Jubilee so that he can bring divisions in Jubilee.
Ni kauli hiyo hiyo inayozidi kushikiliwa na viongozi mbalimbali walioko kwenye kambi ya Ruto katika bonde la Ufa.
Kama handshake inakuja, unafanya handshake kwa upande moja na kuharibu upande mwingine. Handshake tunataka ikuwe handshake ya kila mtu.
Hatukupigia kura kitu inaitwa handshake. Hii mambo ya handshake sisi hatutaki.
Maridhiano haya yakionekana kusababisha kasi ya vita dhidi ya ufisadi.
And if I was President Uhuru Kenyatta, this is the one thing I'll cling to. Expect high-profile prosecutions so that Kenyans and the world will know this is a serious country.
Selective prosecution targeting predetermined individuals and projects, steamrolled by a narrative of convenient lies and falsehood and propaganda, is not a fight against corruption.
Kamati maalum inayozunguka nchini kutafuta maoni ya wananchi kuhusu maridhiano na mabadiliko ya katiba ikisubiriwa kutoa ripoti yake, cheche za siasa zinatishia kuathiri juhudi za maridhiano. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.